Walimu katika shule za msingi na sekondari mkoani Mtwara wamehimizwa kuongeza hamasa ya michezo mashuleni kwa kuwa michezo imekuwa ni chachu ya kuongeza ufaulu kwa wanafunzi mkoani hapa. Akizungumza katika ufunguzi wa warsha ya michezo kwa walimu 50 kutoka halmashauri mbalimbali mkoani Mtwara iliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la SDA chini ya mradi wa kuwawezesha wasichana kupaza sauti, afisa elimu mkoa wa Mtwara Mwalimu Kiduma Mageni, ambaye ni mgeni rasmi katika warsha hiyo, anaeleza namna michezo ilivyosaidia kuinua kiwango cha ufaulu mkoani Mtwara.
Empower Girls Speak Out ni program inayoendeshwa hapa kwetu Mtwara kwa shule 50 katika halmashauri zote 9, lakini matokeo yake sasa yamesambaa kwenye shule zetu zote. Ni kama vile mbegu zinapandwa kwenye shule 50, na lengo ni kuwawezesha wanafunzi, specifically wanafunzi wa kike, waweze kujitambua na kuzungumza changamoto zinazowakabili katika kupunguza mdondoko wa wanafunzi kwa kutumia michezo. Kama nilivyowaambia walimu, watakapopata elimu na ujuzi huo wakaitumie kushare na wenzao shuleni, walimu shuleni na walimu nje ya shule. Kwa nawashukuru sana SDA kwa ujumla, tunashirikiana nao vizuri katika kuimarisha shughuli za michezo na elimu. Kwa sababu kutokana na programu hii ukifuatilia shuleni, ukiamua kufuatilia hizi shule 50, mdondoko wa wanafunzi unashuka sana. Mtwara alikuwa na mdondoko mkubwa sana. Moja intervention ambayo inatusaidia sana ni hii program inayoendeshwa na SDA. Tunafanya vizuri. Tunafanya vizuri sio kwenye michezo tu. Michezo ni intervention nzuri ambayo inawafanya hata watoto wanapenda kwenda shule. From that watoto wanajifunza, watapenda kuhudhuria shuleni na wanaweza kujifunza vizuri zaidi. Kwa hiyo nawapongeza hawa, nawapongeza pia na wadau wote na wananchi wote wa Mtwara tunavyoshirikiana katika kuimarisha. Ukiangalia matokeo yetu ya kidato cha 4, kidato cha 6, darasa la 7, haturudi nyuma hata siku moja. Hata juzi matokeo ya darasa la 7 wametangaza baraza la mitihani, tumesonga mbele. Ukilinganisha mwaka 2000 kwa mfano na 20, ufaulu wetu darasa la 7 ulikuwa 72%. Leo ni 79 point. Na kila mwaka tunapanda progressively. Ukiangalia kidato cha 4 vile vile matokeo yetu, ukiangalia mwaka 2020 tulikuwa 21% division 1 to 3. Mwaka jana tulifika 34.8%. Kwa hiyo tunasonga mbele. Wanafunzi wengi wanakwenda kidato cha 5 sasa hivi kutoka Mtwara, wengi.
Tea Swai ni mkurugenzi wa shirika la Sports Development Aid mkoani Mtwara, anaeleza dhamira ya kuandaa mafunzo hayo kwa walimu 50 kutoka shule 50 mkoani hapa.
Tumeandaa warsha ya michezo kwa walimu 50 kutoka shule 50 ambako mradi unafanya kazi. Walimu hawa wanatoka katika hizo shule na ni walimu ambao tumewapa mafunzo kwa muda wa miaka 3. Leo ni maalum ili waweze kujifunza namna sahihi na namna mbinu mbalimbali za uandaji wa somo la michezo, waweze kujifunza namna sahihi wanavyoweza kufuata sheria mbalimbali na kuwafundisha wanafunzi katika shule zao, lakini pia kujifunza namna ambavyo wengine katika ngazi ya kimataifa wanavyofanya kwa lengo la kuboresha na kuongeza ufanisi zaidi katika somo la michezo mashuleni. Kwa sababu sisi pamoja na michezo tunawafundisha namna ya kujiwekea malengo yao ya baadaye, tunawajifunza kuhusu mbinu za ujasiriamali, usimamizi wa fedha, mambo ya ukatili wa kijinsia na namna ya kuzuia na namna ya kujikinga, magonjwa mbalimbali na namna ambavyo wanatakiwa kujikinga nayo ili waweze kukaa katika afya bora, katika akili timamu, ili waweze kujifunza wakiwa na utimamu thabiti kwa nia ya kupata matokeo ambayo ni mazuri, kwani shirika Lengo kubwa la kubuni huu mradi kipindi cha nyuma mwaka 2017 ambapo ulianza, ilikuwa ni kutatua changamoto ya ufaulu hasa kwa watoto wa kike ambao ulichagizwa na mimba za utotoni, utoro, mila na desturi zisizofaa ambazo haziwapi nafasi watoto wa kike kushiriki katika masuala mbalimbali. Kipindi tunaubuni huu mradi katika shule 9 ilikuwa ni 9% tu ya wasichana ambao walikuwa wanafaulu na kwenda A level. Baada ya kujiwekea mpango wa miaka 4, tuliweka lengo la kufikia 50%, na bahati nzuri mwaka wa 5 baada ya miaka 4 matokeo yalivyotoka tuliweza kufikia 51%, na hivyo tukaweza kuona kwamba michezo ni chombo ama ni zana yenye nguvu sana katika kuwaweka watoto, walimu, jamii na hata wataalamu mbalimbali na kuleta matokeo ambayo ni chanya na makubwa katika mabadiliko ya tabia kwa watoto, mabadiliko kitaaluma na lakini hata kwa wazazi kuweza kubadilisha mtazamo wao ama fikra zao kuhusiana na masuala ya umuhimu wa elimu kwa watoto hasa wa kike.
Ninaitwa Ari Koivu kutoka Liike Sports and Development Finland. Tunasaidia hapo mkoani ya Mtwara kwa shule ya sekondari 50 pamoja na Sports Development Aid kwa maendeleo ya michezo, afya na halafu Sustainable Development Goals. Ni michezo ni muhimu sana kwa wasichana, wanawake, kwa gender equality na halafu kwa maisha, kwa akili. Miaka mingi sana tumesaidia katika shule na afya na halafu mkoa ya Mtwara ni early pregnancy rates ya kwa shule ya sekondari wameenda chini sana. Hakuna mimba na mtotoni.
And my name is Aija Saari. I'm also from the University of Oulu, and we are here together with a small group of university lecturers from two universities in Finland. And today we had a small lecture about motivation, what gives us motivation to do exercise and what is motivating children at school for physical education. And now we are having workshops where we are showing in practice different ways.
Hata hivyo, baadhi ya walimu wa michezo ambao wameshiriki katika mafunzo hayo ya vitendo wana haya ya kusema kuhusu namna shirika la SDA linavyochagiza kupunguza mdondoko kwa wanafunzi mashuleni.
Kwa majina naitwa Mwalimu Shangwe Heri Maneno, ni mwalimu wa michezo kutoka Ndumbwe Sekondari. Nimekuja hapa Mtwara TTC kwa ajili ya semina ya siku 2 ya michezo ambayo imeandaliwa na SDA. Michezo huwa inawasaidia sana wanafunzi wetu hasa watoto wa kike kule shuleni, kwa sababu watoto wanaondoa zile fikra ambazo zinaweza zikawatoa katika masomo yao. Wanakuwa wakakamavu na wanakuwa waelewa zaidi darasani, na masomo haya hasa michezo yamewasaidia sana, wamekuwa wabunifu watoto, wanafanya vizuri na imepunguza utoro katika shule zetu.
Naitwa Hamisi Sadiki Idi, ni mwalimu natoka halmashauri ya Nanyumbu, shule ya sekondari Michigo. Of course mradi huu umewawezesha watoto wa kike na wa kiume kwa ujumla kurejea mashuleni, lakini pia umewezesha kuwa na matokeo mazuri, lakini pia umewezesha kujitambua. Sasa hivi baada ya kuja kwa mradi huu, kuna dawati la jinsia shuleni. Dawati lile kazi yake kubwa ni kupelekewa malalamiko hasa ya watoto wa kike wale ambao wanakumbwa na changamoto mbalimbali. Kwa sisi kama walimu kwa ujumla tunatengenezea mazingira waweze kujitambua na kutatua changamoto zile, lakini pia kuwafanya wawe wazi pale ambapo wanapokutana na changamoto.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Kwa hakika sisi ni watu wa field.